Haleluya! Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu aliye hai. Popote pale ulipo, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninajua uko salama kabisa na Mungu wa mbinguni anaendelea kukupa afya njema na uzima tele. Ni mimi Pastor Paul Musa, mtu wa habari njema, niko mbele yako tena katika mwendelezo wa kukuletea mafundisho ya neno la Mungu, tukiwa katika mwezi wetu wa tatu, mwezi wa kugangwa moyo. Tumekuwa na mafundisho na maombi pia kwa ajili ya moyo ulioumia, na leo nataka nikuletee mafundisho haya ya neno la Mungu ambalo yamebeba kichwa cha habari kinasema dawa ya moyo ulioumia. Taito yetu inasema dawa ya moyo ulioumia. Tumekuwa tukijifunza habari ya moyo ulioumia na tukasema tukagundua kwamba watu wengi wameumizwa mioyo. Watu wengi wameumia na kuumizwa mioyo. Watu wengi wamejeruhiwa katika maisha yao. Walikutana vitu vigumu ambavyo vikajeruhi mioyo yao. Walikutana vitu vigumu vikajeruhi mioyo yao, vikaumiza mioyo yao. Na tunapoongea mpaka sasa, wapo watu mioyo yao inavuja damu. Mioyo yao inavuja damu. Lakini nataka tu nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba Mungu wa mbinguni ameamua sasa kwa ajili ya kukuponya moyo wako, kwa ajili ya kurejesha moyo wako katika hali yake ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. So kabla tujaendelea, lazima tuelewe moyo ni nini. Tunaposema moyo ni nini? Wakati mwingine unaweza ukapata swali, moyo ni nini? Kwa kawaida kabisa, moyo ni kiungo katika mwili wa mwanadamu. Ni kiungo katika mwili wa mwanadamu kinachombeba Mungu. Kiungo hicho kinambeba Mungu katika mwili wa mwanadamu. Mungu anakaa moyoni. Haleluya. So Mungu wa mbinguni kwa mwanadamu anapotaka kufanya makao anakaa moyoni. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba katika Yohana kwamba mtu akiokoka, manake wote watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wanakuja kukaa kufanya makao ndani yake. Ndani yake manake ni ndani ya moyo wake. Okay. Katika Zaburi ya 119 mstari wa 11, Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno, nisije nikakutenda dhambi. Haleluya. Sa anaposema moyoni mwake ameweka neno, neno ni nini? Neno ni Mungu mwenyewe. Neno ni Mungu mwenyewe. Katika Yohana 1 mstari ule wa kwanza anasema hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Ukiendelea kusoma pale anakuja kuconclude, anasema naye neno alikuwa Mungu. Maana yake kumbe neno ni Mungu. Daudi anaposema moyoni mwake ameliweka neno, maana yake moyoni mwake amemuweka Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anakaa moyoni. Mungu hakai akilini. Mungu anakaa moyoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu moyo ni kiungo kikubwa ambacho kinafanya kazi kubwa katika maisha ya mwanadamu. Moyo ni kiungo kikubwa kinachofanya kazi kubwa kwenye maisha ya mwanadamu. So moyo ni mahali special sana kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo ni mahali panapotafutwa sana na shetani kwa sababu ni mahali nyeti. So tunaona sasa kumbe kwenye moyo ndipo mahali ambapo panatafutwa sana na shetani paharibiwe. Kwa nini? Kwa sababu ni mahali nyeti sana kwa ajili ya mwanadamu. Moyo ndio unaobeba maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu yanakontroliwa au yanaanza kutengenezwa kwenye moyo. Mwanadamu anapotaka kufanya jambo fulani, lazima ndani ya moyo wake aanze kutengeneza mipango, aanze kutengeneza ratiba zake. Kwa moyo ndio unaofanya kazi kubwa ya kucontrol kile ambacho mwanadamu anataka kufanya. Na kwa sababu hiyo, kwamba kwa sababu moyo wa mwanadamu ndio unaobeba maisha yake, shetani anautafuta moyo ili kusudi aharibu maisha ya mwanadamu. Shetani anapotaka kuharibu maisha yako, lazima atafute moyo. Atafute moyo kuumiza. Akiuumiza moyo, manake huwezi ukawa na mipango mizuri kwa ajili ya maisha ya kwako. So, anatumia mbinu nyingi sana kwa ajili ya kuharibu moyo. Adui anatumia mbinu nyingi sana kwa ajili ya kuharibu moyo. Anatengeneza vikwazo kwenye moyo wa mwanadamu ili uharibike. Mfano, anaweza akapandikiza magonjwa, akakuletea magonjwa kwa muda mrefu. Ugonjwa ukikaa kwa muda mrefu kwenye mwili wa binadamu, mwisho wa siku huyu mwanadamu moyo wake unakuwa na maumivu ya kutosha. Unakuwa na maumivu ya kutosha. Unapokuwa unaumia, maana yake huyu mwanadamu inafika wakati anashindwa kufanya jambo lolote jema. Lakini wakati mwingine anainua tu vikwazo, anainua watu, labda unalaumiwa, unalaumiwa, unaonekana ni mkosa, unaonekana hauna thamani. Sasa hayo yote yanatengeneza masononeko kwenye maisha yako. Wakati mwingine mtu tu anainuka kukutukana, anainuka tu kukukaripia bila sababu yoyote. Sasa ukijiuliza, ukifikiria, wakati mwingine ni mtu wa karibu anakutendea jambo gumu la kukuumiza. Wakati mwingine sasa unajiuliza ni kitu gani? Vitu kama hivi vinaleta huzuni kwenye moyo wa binadamu. Vitu kama hivi vinaleta maumivu makali kwenye moyo wa binadamu. Kwa maana hiyo sasa, shetani anapotaka kuharibu maisha ya mwanadamu, anatumia moyo. Na anatumiaje moyo? Anainua watu watakaomuumiza mtu mwingine ili kusudi moyo wake uumie, aweze kupata mwanya wa kuharibu maisha yake. Ninapozungumza hivi leo, wapo watu wamejeruhiwa kwenye maisha yao. Wapo watu mioyo yao inavuja damu, na leo hii mpaka wameapa kwamba hawatakuja kusahau. Kuna mioyo imebeba hasira, kuna mioyo imebeba uchungu, kuna watu wamechukiwa na mtu fulani. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu alimfanyia ubaya mtu fulani, na ndio maana mpaka leo hii mtu huyo hawezi kumsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika mafundisho na masomo haya, ninaamini mtu wa Mungu utaendelea kujifunza. Okay, hebu nikupe sasa hizo dawa za kuuponya moyo. Nikupe hizo dawa za kuuponya moyo. Au tuseme, tunaweza kusema njia zitakazokusaidia kuuganga moyo wako au kuuponya moyo wako ulioumia. Njia ya kwanza, lazima uelewe au lazima mtu afahamu, adui mkuu wa mwanadamu ni shetani. Adui mkuu wa mwanadamu ni shetani, wala sio mwanadamu, Wala sio mwanadamu mwenzake. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo sura ile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Mwanzo 3:15 anasema hivi, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Mungu anasema nitaweka uadui. Manake Mungu, uadui uliwekwa na Mungu tangu asili. Manake adui mkuu wa mwanadamu ni shetani, wala sio mwanadamu. Ndio maana anasema nitaweka uadui. Nitaweka uadui kati ya uzao wako nyoka na uzao wa mwanamke. Maana nini? Nyoka ni nani? Nyoka ni shetani. Nyoka ni ibilisi. Kwa uadui, adui mkuu wa mwanadamu ni Mungu, ni shetani, sio mwanadamu mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo sasa, kuna watu hivi leo wanawachukia wanadamu wenzake. Kwa nini? Kwa sababu eti waliwatendea mabaya, wakizani ya kwamba hao ndio waliowatenda. Sikiliza nikwambie, huyo unayemchukia wala hahusiki kabisa, bali ni roho ya shetani ambayo ilitumwa ndani mwake, iliingizwa ndani yake. Huyo akasimamishwa kama agenti. Yaani ni kwamba akasimamishwa kama chombo cha kutumia cha kuonekana, lakini ndani yake kile kilichokuwa kinafanya ni roho wa shetani.
Na ndiyo maana leo hii tumekuwa na uadui na wanadamu, tumekuwa na uadui na majirani, tumekuwa na uadui na ndugu, tumekuwa na uadui na marafiki, bila kujua ya kwamba wao hawana makosa yoyote. Na wakati mwingine wao walifanya mambo hayo bila hata kujua. Sikiliza, Yesu pale msalabani wakati amepigwa, damu imemtoka, anataka kukata roho, akasema Baba uwasamehe, maana hawajui walitendalo. Maana yake nini? Wale wanadamu waliokuwa wanafanya kazi ya kumpiga, yani walikuwa hawajui walitendalo. Nini? Walikuwa wanatumiwa na adui. Hivyo ndivyo ilivyo, mwanadamu anatumiwa na shetani tu kufanya mambo maovu, kufanya mambo ya kukuumiza. Kwa hiyo ukimchukia mwanadamu yule, manake utakuwa umebeba mzigo mwingine ambao utakutesa moyoni. Kuanzia leo ujue kabisa adui mkuu wa maisha yako ni shetani. Hata kama utaona mtu amekuinukia, usipambane na yule mtu, pambana na shetani. Hata kama ndugu yako atakuinukia, rafiki yako atakutendea jambo baya, usipambane naye, pambana na shetani. Watu leo hii kuna watu wanapambana wao kwa wao. Tunapambana sisi kwa sisi, tukijua ya kwamba huyu ndio adui yangu, bila kujua ya kwamba ndani ya maisha ndani ya moyo wa mwanadamu kuna roho wa adui ambaye amewekezwa ili kuharibu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuanzia leo, huyo unayemchukia wala sio adui yako. Huyo unayesema ni adui wala sio adui yako. Adui mkuu ni shetani. Shetani ndo anayetumia wanadamu kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Njia ya pili itakayokusaidia, tafuta amani ya Kristo moyoni mwako. Tafuta amani ya Kristo moyoni mwako. Kitabu kile cha Wakolosai. Kitabu kile cha Wakolosai, Kolosai sura ile ya 3 na ule mstari wa 15. Kolosai sura 3 mstari wa 15 anasema kwamba na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Kwa tafuta amani ya Kristo ndugu yangu. Kwenye maisha tafuta amani ya Kristo. Wakati huu ni wakati ambao shetani anafanya kazi kubwa sana. Ukisoma pia katika Wafilipi sura ile ya 4 na ule mstari wa 7. Biblia inasema hivi, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Na amani ya Kristo ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu. Ipo amani ya Kristo ipitayo akili zote. Ukitafuta amani ya Kristo, Mungu atakupa akili. Utajua hata namna ya kufanya, wala hauwezi kumchukia mwanadamu. Hebu tafuta amani ya Kristo moyoni mwako. Hata kama kuna mtu atakuinukia bila sababu, atakusingizia, atakutukana, atakusaliti, atakusingizia, atakulaumu, usipambane naye. Pambana na ile roho ya adui ambayo imepandikizwa kwa yule mtu. Njia ya pili, tafuta amani ya Kristo. Amani ya Kristo kusaidia. Amani ya Kristo itaamua moyoni mwako. Amani ya Kristo hiyo ndio inayopita akili zote, itaamua. Kuna wakati mwingine unaweza ukaamua maamuzi yako kwa sababu una hasira. Unachukua maamuzi ambayo yanaenda kukugharimu. Hebu ruhusu amani ya Kristo iamue moyoni mwako. Hata kama umetendewa jambo gumu, ruhusu amani ya Kristo iamue moyoni mwako. Ruhusu amani ya Kristo itawale moyoni mwako. Njia ya tatu itakayokusaidia. Njia ya tatu itakayokusaidia. Samehe na kuachilia na kusahau. Samehe kabisa na kuachilia na kusahau. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 6. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 na 15. 14, 15 anasema hivi, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza unahitaji kusamehe hata kama amekutendea jambo baya kiasi gani mwenzako, hata kama amekutendea kitu gani cha kukuumiza, unahitaji kusamehe. Hata kama amekusingizia, hata kama amekuingiza kwenye hatia, hata kama amesababisha kuharibikiwa maisha yako, unahitaji tu kumsamehe. Unahitaji kumsamehe, msamehe tu. Biblia inasema kwamba maana ukisamehe na Baba yetu wa mbinguni na yeye atakusamehe, lakini usiposamehe na wewe hautasamehewa na Mungu. Kwa nini usisamehe mtu wa Mungu? Hebu msamehe tu, hata kama alikuumiza rafiki yako, hata kama ni ndugu yako alikuumiza, hata kama ulikuwa unamthamini kiasi gani, hata kama alikutendea kosa gumu kiasi gani, wewe msamehe tu, msamehe tu, mwachilie. Hiyo ni njia ya tatu. Njia ya nne itakayokusaidia ni kulinda moyo wako.
Linda sana moyo wako. Katika kitabu kile cha Mithali 4 mstari wa 23, linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ukishindwa kuulinda moyo wako, moyo wako utaharibiwa. Moyo wako ukiharibiwa, maisha yako yameharibiwa. Maisha yako yakiharibiwa, future yako imeharibiwa. Kuna watu leo hii maisha yao yameharibiwa kwa sababu walishindwa kulinda mioyo. Waliruhusu adui akaingia kwenye mioyo, akaumiza mioyo yao, akaharibu mioyo yao, na maisha yao yakaharibiwa, familia zao zikaharibiwa, kila kitu kikaharibiwa. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, kuanzia leo, linda sana moyo wako. Linda sana moyo wako. Njia ya tano ya mwisho, ya tano hii ni ya mwisho sasa, ni ya mwisho. Inasema upendo. Mpende kila mtu. Mpende kila mtu, hasa yule aliyekuumiza. Hapa ndipo pagumu. Hebu soma kitabu kile cha Mathayo 5. Fungua nami kitabu cha Mathayo 5. Mathayo 5. Mathayo 5 mstari ule wa 44. Mathayo 5 mstari wa 44 anasema hivi: lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Anasema wapendeni wanaowaudhi, wapendeni adui zenu. Yaani manake nini? Manake anajua kabisa kwamba kuna wakati umeweka uadui na mtu, kuna wakati umeweka uadui na rafiki yako, kuna wakati umeweka uadui na jirani yako, kuna wakati umeweka uadui na mtu ambaye pengine alifanya jambo akakuumiza moyo wako, alikusababishia matatizo makubwa. Umeweka uadui kwenye moyo wako. Yesu anasema wapendeni wanaowauzi, wapendeni adui zenu. Mtu wa Mungu, anza kuruhusu upendo. Wewe mpende tu, ukijua kabisa kwamba huyo wala sio yeye, wala sio kwa mapenzi yake, kwa sababu Mungu hajaweka uadui kati ya mtu na mtu, ameweka uadui kati ya shetani na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba uchukue haya mambo matano, yatakusaidia sana katika kuponya moyo wako ulioumia. Chukua haya mambo, jifunze, soma hivi vifungu, fuatilia kwa umakini zaidi, yatakusaidia sana. Yatakusaidia sana katika kuuponya moyo wako ulioumia. Najua babu umeumia, najua mama umeumia, binti yangu umeumia, kijana wangu umeumia. Nataka nikwambie, chukua haya mambo, yatakusaidia sana. Katika mwezi wa tatu, Mungu amekusudia kuuganga moyo wako. Mungu amekusudia kuuponya moyo wako. Na katika ujumbe huu tunaoendelea nao, tutaendelea nao katika kuwaponya watu. Wapo watu wengi mitaani wameponywa. Watu wapo wengi wameponywa mitaani. Na katika mwezi wa tatu tunayo mambo mawili ya kufanya. Jambo la kwanza ni kuhakikisha mioyo ya watu inaponywa, mioyo ya watu inafarijiwa kwa njia ya kuwapa habari njema. Na tutakuwa na injili ya mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kuwafata watu. Wapo watu majumbani huko wameumizwa, wapo watu mitaani wameumizwa. Tutakuwa na mikutano ya mtaa kwa mtaa tukihubiri habari njema, habari ya kufunguliwa, habari ya kugangwa moyo, habari ya kuponywa mioyo. Tunataka tuguse maisha ya watu. Watu leo hivi, wapo watu huko mitaani wanataka kuchukua maamuzi magumu. Kuna mtu anataka kujinyonga, kuna mtu anataka kunywa sumu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu amemuumiza. Lakini akikutana injili hii, akikutana injili ya uponyaji wa moyo, lazima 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 gaidi maamuzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wiki hii tutaanza mikutano hiyo ya mtaa kwa mtaa. Tutaanza siku ya Ijumaa, tutakuwa kwenye mtaa mwingine, na siku ya Jumamosi tutakuwa kwenye mtaa, halafu Jumapili tutakuwa na ibada katika mji ule wa Nzega. Kwa maana hiyo, mtu wa Mungu, unatamani kutembea na sisi, kufanya kazi na sisi ya injili hii ya mtaa kwa mtaa, ili kugusa maisha ya jamii, kugusa maisha ya watu waliokata tamaa, kugusa maisha ya watu walioumia. Unataka kuchukua pamoja nasi, unataka kutembea pamoja nasi, tunaanza kesho Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Na zipo gharama ambazo zitahitajika kwa ajili ya mikutano hiyo, katika kuendesha mikutano hiyo. Kuna gharama ya mafuta kwa ajili ya generator, kuna gharama ya usafiri wa vyombo kwenda kwenye mtaa husika.
Na gharama sasa zingine ndogo ndogo kwa ajili ya kuhudumia mkutano. So kila mkutano mmoja utakuwa na gharimu shilingi 50,000. Maanake kesho tunahitaji tupate 50,000 kwa ajili ya kugharamikia mafuta ya generator, kusafirisha vyombo kwenda na kurudi ni sawa na shilingi 50,000. Lakini Jumamosi pia tunahitaji pia tupate shilingi 50,000 kwa ajili ya mkutano wa pili. Na katika mwezi huu wa nane tutakuwa na mwezi huu wa tatu tutakuwa na mikutano minane. Tutakuwa na mikutano minane, maanake tutafikia mitaa nane. Maanake tutafikia watu wengi sana. Kwa hiyo katika mikutano hiyo nane, kila mkutano unagharimu shilingi 50,000. Unaweza ukatusaidia kwa namna ambavyo wewe utaweza. Maana yake kwa mikutano nane ni gharama yake ni shilingi 400,000, 400,000. Kiasi ambacho wewe utaweza kutusaidia, karibu sana. Unatamani kushiriki nasi katika injili hii, unataka tuhubiri pamoja na wewe popote uliko, ungana nasi kwa sadaka yako. Una shilingi 5,000 kwa ajili ya kutusaidia, una shilingi 1,000 kwa ajili ya kutusaidia, una shilingi 10,000 kwa ajili ya kutusaidia, una shilingi 50,000 kutusaidia mkutano mmoja, una shilingi 100,000 kutusaidia mikutano miwili, una kiasi chochote ambacho nataka kwamba na mimi maisha yangu ni na mimi nijiconnect na baraka hizi za kufunguliwa. Kumbuka, unapoachilia sadaka yako na kujiunganisha katika upako huu wa kugangwa moyo, yani automatic watu wengine unapogangwa moyo huku, yani wewe hauhitaji nguvu nyingi, Mungu anakukumbuka kwa sababu ya sadaka yako. Maana maombi yetu wewe ambao utakuwa umewezesha, lazima uanze kufunguliwa kwanza, lazima uanze kugangwa moyo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata sadaka zetu za maombi haya ya kugangwa moyo tutazielekezea kwenye injili, zote zitaenda kwenye injili, kwenye mikutano hiyo ya injili. Kwa sababu kwa maana hiyo kesho tutaanza mkutano mmoja. Kwa hiyo tunahitaji tupate 50,000. Kwa hiyo kama utatusaidia hata leo, hata una 10,000 leo, una 20,000, una 30,000, una 40,000, una 50,000 leo, unaweza ukatutumia leo muda wowote kiasi chochote, na kesho pia unaweza ukatutumia ila asubuhi mapema ili tufanye maandalizi mapema. Ungana nasi kwenye injili hii, mtu wa Mungu. Utabarikiwa sana na Mungu atakukumbuka sana. Masomo haya ni muhimu sana. Dunia inahitaji masomo kama haya. Dunia inahitaji injili kama hii. Kuna watu wanaumia, kuna watu yani hawaji hata kanisani, wameshikwa. Kwa sababu gani? Kuna watu wamewaumiza, wakati mwingine ni watumishi wa Mungu kabisa, wakati mwingine ni viongozi wa kanisa, viongozi wa dini, wamewaumiza, hawawezi hata kwenda kanisani, wamegaili hata kwenda kanisani, wamechukua maamuzi magumu na shetani amewafunga, amewatesa kwa sababu tu ya kuumizwa na kuacha kwenda kanisani. Tunataka tuwafikie watu hao wafunguliwe. Mtu wa Mungu, watu wanapofunguliwa kule, halafu sadaka yako imetumika, Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha kabisa kabisa. Namba yangu iko chini ya hiyo video, kwa hiyo una sadaka yoyote tumie tu kwa namba hiyo ya Vodacom 0769931130. Lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanipigia sasa, ukanitafuta tukawasiliana kwamba mtumishi, mimi na 5,000 naitumaje? Mimi na 50,000 naitumaje? Mimi na 200,000 nihudumie mikutano minne, ni sawa. Mimi natoa hiyo 400,000 yote ya mikutano yote, nijiunganishe na mimi na upako huo, ili Mungu anapowaganga wengine na mimi anikumbuke. Ni rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Lakini jambo la pili, tutakuwa na huduma ya kuwasaidia wajane, yatima na maskini wasiojiweza. Nadhani lipo somo nita upload muda si mrefu, halafu utaona faida ya kuwasaidia wajane na yatima. Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Paul Musa, mtu wa habari njema. Bye bye.